Kupita hivi labda uvae panti mbili na uweke panti liner na bado uweke magunzi ndio utoshe. Kumama mako wewe. Msenge mjinga mtoto mdogo umemfanya mpaka akakuwa kichaa because ya kunusa harufu za matako za wanawake wengine. Nakuja kuniambia nini wewe takataka hii? Unaniambia nini? Lady Jacqueline unaniambia nini? Lady Jacqueline, ninakucharaza mimi. Familia yako yote igather hapa na nimekupatia location yangu. Niko Astral Utawala. Ukifika unipigie simu 0740 578 603. Nikuvunje shingo kama vile ndugu yako aliuawa akienda kuiba ugali, umbwa hii. Takataka wewe. Mimi nimetulia hii TikTok hivi unaona kama mimi ni mjinga? Umbwa. Takataka. Kumanyoko wewe. Nimeenda half time. Second round nafungua live yangu.
Umeona Peter amecharaza, amecharaza na hajacharaza mama ya mtu, hajacharaza any personality, amecharaza Lady J mwenyewe. So people should learn. DCIO, unatakaje? Juu nini ama uko chai?
Za yeye.
Umesema aje ya mimami?
Nakuuliza unatakaje? Umeenda live ni yako.
Ah, unajua nimeshangaa venye kumeenda, so nilikuwa najaribu kumshow Lady J kama anaweza pia kuja tuone kama tutasolve hii kisu, but we nimeshindwa pia mimi,
Okay.
nimeshindwa kabisa.
Lakini DCI kama Jacqueline alifanya hivyo alikosea. Kama alitusi mzazi, that one it's very wrong kufanya hivyo.
Kuna mtu anasema nitacharazwa. Guys, mimi I have nothing to do with this. This is a police station.
I know.
Peter Kioi ameleta tu, si tumekuwa tukifanya kesi hapa.
Tumekuwa tu hapa. Kioi hata hakukuwa amepata anything, ameanza tu.
Ya, ameleta tu kesi yake na unajua tutasikiza kila mtu. This is a police station, unaona, we are neutral.
Hi, you can come on back.
Ama niaje ya mimami?
Ni ukweli.
Oh no, you could bring everything with you. Yeah, I wouldn't leave anything in here just in case.
Mtu akileta kesi hapa tunasikiza kila mtu. Mimi sina ubaya na mtu mimi. Mimi si yuko kwa hizo maneno zao. I'm not there. But mtu akileta kesi tunasikiza. Hata Shosho Achira ameleta kesi hapa against watu wanaingia comment section kumtusi nini. Sisi tunasikiza kesi both sides. Unaelewa? Yeah, so what's next? Nani ako na kesi next? This is TikTok police.
Hiyo ya Peter Kioi hakuna kitu umeongelelea.
Kuna
You need to tackle the case ndio tuendelee. Hiyo ya Peter Kioi ijaisha.
Yeah, lakini nimeuliza kama kuna evidence. Sijui kama kuna mtu yote ako na hiyo evidence tu wacheze tusikize.
Eh. Tuko na simu mbili, itafute evidence.
Wewe DCI unajua pia kichwa chako nikaa imeingia mchwa ndani. Siulize comment section, can they all lie? Jana ni Lady Jacqueline alikuwa ananitusi ama alikuwa ananitusi? Wewe pia usituletee upumbavu na hii mapolisi zako za matakataka. Wewe una shida ukimtetea tetea nini wewe?
Peter Kioi umeleta kesi, tulia. Unajua tunaenda na evidence pia sisi. We are neutral. Hatuko side ya mtu yeyote.
Akili yako haifanyi kazi ndio maana yake unashinda ukinilopokea.
Hatuko side ya mtu yeyote guys. That's why nimesema kama kuna mtu ako na simu mbili, ayami mami, kama kuna mtu ako na simu mbili za tucheze evidence tusikie.
Na Peter Kioi amekwambia ni kesi ameleta ama yeye alikuwa anacharaza? Eh? Si uko nayo hapo tumeiona ama?
Unaona hii imezima inakataa kucharge. I don't know why.
Wacha nikwambie DCIO.
Inakataa.
Nimekuambia just because Lady Jacqueline alikukula hakutukula sisi wote.
Peter Kioi, don't disrespect me. This is a police station, Peter Kioi.
It is not disrespect, ni kitu mlikuwa mnakuliwa, mnakulana ni mkitumia pesa na Okari 3,000 3,000. Kwani si nimekuonyesha evidence?
I don't know, Peter Kioi, I don't know what you are talking about. Please respect this police station.
You don't know.
Umeleta kesi, ngojea, ngojea tufanye uchunguzi ya kesi yako, Peter Kioi.
Haya, jibu hii swali. Jibu hii swali. Jibu hii swali tumalize. Jibu hii swali tumalize. Ulilala apartment ya Okari Deros ama kulala?
Mimi si yuko hapa kwa sababu ya chai yenu na si yuko.
Basi unyamaze, wacha kushinda kujitetea tetea.
Hainihusu.
Kwa nini unashinda ukitetea nini hapa?
Mimi sijatetea mtu Kioi, natafuta evidence.
Unatafuta evidence. Evidence ni mimi. Mama yangu ndiye alitukanwa. Unataka aje ingine?
Ni sawa, tumesikia kesi yako, ngojea tucheze evidence, kila mtu aone.
Lakini wacha nikwambie DCIO, huwezi ukacheza evidence na mwenye kushtakiwa hayuko hapa.
Ha? Uh-huh.
So Peter Kioi amecharaza. So kama Lady J anaweza kuwa hapa, so inaweza kuwa a case, but right now it is not a case yet.
Ndio maana nimekuwa nikimtafuta Madam Yami, nimemtafuta kabisa, nimemtafuta sijampata.
Okay.
Yeah. So this is how it goes. Mtu akipresent kesi yake hapa tuna verify documents.
Haya, ngoja. Nyamaza, nyamaza nikuulize DCIO because unataka kuprolong hapa because what I know is that the numbers are making you happy. Listen keenly. Naulize hii comment section. Kama ni live ilifanyika, it was something on live. It was not a recording, it was not a voice note. It was a live recording. It was a live yenye ilifanywa, yenye kila mtu alikuwa anasikia.
It's okay. Sawa.
Uliza hii comment section, did it happen or not? Niliambiwa nikalambe mama yangu ama sikuambiwa?
Haya, juries, twende na juries.
Si waulize na wako hapa.
Juries ni yes or no? Ili happen or no? Lady J alitukana mama ya Peter Kioi ama akutukana? Twende yes or no? Aya, yes or no? Ebu twende nalo tuone. Eh, mayo.
Hapo ni ngumu kutetea.
Ni ngumu kutetea.
Hapo ni
We?
mute.
Eh.
Oh, no, no, no.
Eh. Officers, sasa kuweni ready kuongea kwa sababu naona yes is winning. We? Iwe.
It will not be fair kumake judgment kama
Mhm.
Wacha nikwambie nikiteremka. Wacha nishuke nikiteremka.
Okay.
Nikwambie.
Kila mtu amesema yes.
Wacha nikwambie nikishuka.
Ongea Peter.
Hii TikTok mlikujanga mkaniambia Peter Kioi, it is too much, wacha kutusiana. Na tusingi individual specifically na sichanganyi group. Na nilinyamaza. Mmeanza kunichokonoa. Siombi ruhusa. My mom is like your mom. Mliponiambia wacha kutusi wazazi nikanyamaza. My mom hana guard. My mom hana baba yangu wa kumtetea. My mom hana mtu mwanaume mwingine kwa hiyo boma. Mimi ndio mwanaume peke yake. Wengine ni wasichana. It is my responsibility to take care of my mom. Let me tell you. For that reason, I don't want TikTok police to solve anything. Twende nalo. Nitamkanyaga Lady Jacqueline from this date mpaka date ingine kama hii next year ndio nitamwacha. Kumamamako wewe.
We, my fellow officers from the box. Chukueni mics tafadhali. Chukueni mics.
Tuambie
Yeah, guys, we will listen to the both sides because we have had one side. So naomba sana tusi make any rule here.
For now, because we need to hear both sides.
Ni ngumu.
We need to hear both sides.
Unaweza pita hapo mahali pikipiki imepita bado ama hapa chini, lakini hapa chini iko sawa bado, si pabaya.
So thank you so much for presenting your case at TikTok Police. We really appreciate.
I'm telling you, si pabaya.
Aha, Team Peter Kioi, bye. See you next time. See you next time. Aya, kuna mtu mwingine ako na kesi? Tushamalizana na kesi ya Shosho ya Chira. Tumemalizana na kesi ya Peter Kioi, though tumesikiza side ya Peter Kioi, bado tutakuja kusikiza the other side na tutaplay evidence kama ziko and then we proceed from there.
Yeah, officer.
Okay, let me give Mama Shiro mic now. Mama Shiro, please take the mic.
Hey, sasa Jackie,
Mzuri sana. Welcome.
mimi nimejoin saa zile nimekuta kumewaka, nilikuta matusi between Lady J na Diana Rose.
Welcome our lawyer.
Oh gosh.
Uh-huh. Uh-huh.
Tena tukatoka hapo nikasikia tena Peter Kioi naye amekasirika. Mimi si wa yes or no kwa sababu mi sijasikia any recording, mi sikukuwa kwa hiyo live, so I don't know.
Yes.
So sijui, na ndio sababu ninaandika tu hapo chini vile najua juu sijui,
Mm-hmm.
sijaisikia, lakini kutusi mzazi ni makosa kama Ivatora alitusiwa, sio poa. Lady J ni rafiki yako, unafaa umuongeleshe, mwambie tu miaka yenye tuko nayo sasa si ya kupiganaga hapa na matusi. You need to respect herself, sio poa. Other than that, sina mambo ingine. You are doing a good job. I'm proud of you.
Wow, thank you so much. Thank you so much. Yeah, as TikTok police, we are always neutral.
Mm-hmm.
Hatusimamiangi side moja, hatutetei mtu. We are always there for justice. We are always there for justice.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa sana Jackie.
Na
Continue doing what you are doing. Mimi unajua I'm here, lakini unajua ninasimamia koti ya MJ. So I'm just here to say hi and to support what you are doing.
Okay, thank you so much. Thank you so much, Madam Mama Shiro.
You know I love you personally. Unajua ninakupenda personally.
I know, I know.
Na nikikuja Kenya lazima lazima tutakula nyama choma. Sawa sawa.
Okay, thank you so much. Yeah, guys, I just wanted to remind all of you that we still have another live tonight kwa Gigidola.
All right.
We have a story from Shishi Africana, the queen of talents. Atakuwa pale akielezea live history yake. She has a painful story. Nilikuwa nimemfanyia interview 2 days ago and atakuja kujiongea kwa live ya Gigidola maybe at around I don't know what time, but we are going to confirm. Ebu tumcall nani ako live Gigidola kweli? We are going to confirm ni what time tutaingia live so that tusikize the story of Madam Shishi Africana.
Hey,
Ya, kuna nini kubwa hapo, nimesikia kahu.
nimeingia.
Yeah. So wacha bado nipatiane time kama kuna mtu ako na kesi, just present your case. Kama uko na kesi na una namba yangu, namba yangu ni 0712 283091. 0712 283091, ama uingie DM, nitakupatia namba yangu ya simu uweze kuniambia the nature of the case na tutaendelea. Aya, Chocolate, wacha niwapatie kila mtu kwa box aseme something. Chocolate, open your mic, fungua mic yako. Chocolate ama hi.
Hi, can you hear me?
Yes, I can hear you. How are you?
Yeah, I'm still driving.
Mm-hmm.
Just in few seconds and then I'll say something.
Yes. Okay, welcome, Chocolate. Astanya Buto, say something.